Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuizzu man ata'ahu wattaqah, almudhillu man khalafa amrahu wa asah, almujibu da'wata da'i idha da'ahu, as-sami'u nidaa almunadi idha nadahu. Wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lilalamin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye mwenye kumtukuza mwanadamu ambaye mwenye kumtii. Na pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kumwadhibu na kumwadhilisha na kumwaibisha yule ambaye mwenye kupinga na kukeuka taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka na kuzifundisha na kuamrisha wanadamu wazifanye. Kisha tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaisikia sauti ya mtu ambaye mwenye kumnadi kwa kumwomba msamaha. Na kisha tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu ambaye kwa sababu yeye ni yeye pekee ambaye anayekubali tauba za wanadamu kwa yule mwenye kutubia na kumsamehe. Amani na salama zimwendee kipenzi cha umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake na Waislamu wote, amin. Ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika halaka yetu ya 31 kabla ya halaka ya mwisho. Katika kipindi hiki tutazungumza juu ya hadithi ambayo kama nilivyokuahidini kwamba tutazungumzia hadithi muhimu sana ndani ya maisha yetu. Na hiyo ni moja katika hadithi ambazo zilizokuja kuwabainishia watu baadhi ya mambo ambayo yatakayotokea siku ya Kiyama. Lakini sio mahala pake kuzungumzia kiyama, lakini tunazungumzia baadhi ya adhabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoonyeshwa na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa kupitia ndoto. Lakini ndoto za manabii ni sahihi, ni kweli, ni haki. Ndugu zangu katika imani, nakuomba tuwe makini sana na tuwe wasikivu wazuri ili tuweze kufaidika ni vitu gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliviona na vitu hivi vinatufundisha nini sisi. Ndio maana maudhui yetu ikaitwa An-Nidaatu minas Sunna, wito kutoka katika sunna, mafundisho sahihi ya bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tuwe vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tuweje? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vitu mpaka anaondoka hakuacha kitu chochote isipokuwa kakielimisha, kakifundisha, kakielezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona chochote kidogo kikubwa isipokuwa alikifafanua na akakielimisha, mpaka namna ya kumwingilia mkeo, mpaka namna ya kukidhi haja yako, mpaka namna ya kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifundisha na akakielezea. Sasa wewe unapopotea iwe ni majukumu yako mwenyewe, lakini sio Mtume alaihi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa alisema, ewe Mwenyezi Mungu, naomba ushahidilie, uwe ni shahidi kwamba nimefikisha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika usingizi wake alikuwa anapata vitu ambavyo anaweza kuelezea watu na kuelimisha. Kiufupi ni hadithi ambayo amepokea imamu huyu ni Samra ibn Jundab. Ni hadithi sahihi, iko katika kitabu cha Sunan Abi Daud. Hadithi hii ndugu zangu katika iman amepokea huyu Samra, na ni hadithi wameita wenyewe ni hadithi ruya, hadithi ya ndoto, na ndoto za manabii zote ni sahihi. Ukitaka kuhakikisha ni usome kisa cha Nabiiullah Yusuf alayhi salam, wakati alipoona ndoto yake, mwisho kabisa Mwenyezi Mungu alikuja akathibitisha ndoto yake kutokana na kile ambacho kilichotendeka. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inazungumza juu ya adhabu na neema za wale watu ambao wenye kufanya mambo mema. Sasa nakuomba, yani nikupe bishara, ikiwa unafanya matendo mema, kwamba utaona baadhi ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaonyeshwa kama mazingatio na ibra na mawaidha kwetu sisi. Na pia kama wewe unafanya mambo mabaya, unafanya mambo maovu, haumuogopi Mwenyezi Mungu, haumuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi pia utaona mfano wa ile adhabu ambayo subhanallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu wale waovu waliomwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, siku moja ilikuwa ni kawaida kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapomaliza kuswali salatul fajr anawauliza maswahaba, ni yupi ambaye aliona ndoto? Hiyo ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposwali na maswahaba zake, basi anauliza kwamba jamani, nani ambaye kaona chochote usiku? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza hivyo? Kwa sababu ukiangalia Hadithi ya adhana imekuja kutokana na ndoto ambayo aliona nani? Aliona Umar na sahaba mwingine. Ni hadithi ruya, ni ndoto, lakini Mtume s.a.w akasema hakika hiyo ndoto ni haki, na Mtume hawezi kukiri kitu isipokuwa kaelimishwa, akafundishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni imethibiti na Mwenyezi Mungu sasa anatoa ushahidi Allah kwa kusema wama yantiqu anil hawa. Mtume s.a.w haongei kwa matamanio ya nafsi yake. Mtume s.a.w haongei kwa kupenda kwake, isipokuwa kila anachokisema kikatoka mdomoni mwake ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nataka katika halaka hizi mbili zilizobaki za kukifunga kipindi chetu nikupe zawadi, ujue kama unafanya madhambi basi ujue mfano wa adhabu yako itakuwaje. Kama unafanya mema basi ujue mfano wa neema zako utaneemeshwa vipi. Na haya yote yamekuja kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam hakufanya khiana katika da'wa yake. Mtume alayhi salatu wassalam alifikisha kila ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwamrisha akifikishe. Kwa hiyo tuwe pamoja ndugu zangu katika hizi halaka mbili zilizobaki ili tuweze kufaidika na kuelimika, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu yenye manufaa na akili yenye kufahamu na kuhifadhi haki na moyo wenye kuipokea haki, na ukaweza ukaitabiki ndani ya vitendo vya mwanadamu, mtu akawa anatembea juu ya ardhi akiwa sasa ni mwanadamu. Maana kuna watu wanatembea ni wanyama tu, kuna watu wanatembea si watu, ni wanyama kwa kweli. Naam, wallah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Samra ametupokelea hii hadithi. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kawaida ya Mtume alayhi salatu wassalam anapomaliza kuswali salatul fajr anawauliza maswahaba zake, jamani, ni nani ambaye akaona ndoto yoyote? Siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akawaambia maswahaba, jamani, nani aliona ndoto? Maswahaba wote wakasema, bwana, sisi hatukuona chochote. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, amma ana, ama mimi hakika nimeota usiku nimejiwa na malaika wawili. Ndugu zangu katika imani, tunapokuwa tunazungumzia hadithi ya ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakusudia kwamba hadithi ndoto ya mitume, ndoto za mitume zote ni haki, ni kweli, sio uongo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nimejiwa na malaika wawili, wakaniamsha nikasimama, wakasema intaliq maana, tuondoke. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na malaika. Asema katika safari yetu wakati tunakwenda tukakuta kuna watu wa kwanza tulioona, nikaona mtu mmoja amelala. Asema kitu cha kwanza nilichoona, niliona mtu amelala chale, yani kalalia kisogo chake, bimaana uso ukiwa juu, yeye kichwa chake huku, kisogo chake kikiwa kimelala chini. Alafu kuna mwingine ameshika jiwe kubwa, lile jiwe kubwa anakitupia kile kichwa, kinapasuka, kinasambaa. Kile kichwa kinaposambaa, anasema yule mtu anapokwenda kuchukua lile jiwe ili alinyanyue, anaponyanyua lile jiwe ili amtupie tena, kile kichwa kinarudi kama kilivyo, alafu anakirushia tena lile jiwe, kinapasuka tena. Asema Mtume, faqultu, nikasema subhanallah, utakasifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hadha, jamani, hebu niambieni haya nayo ni vipi? Asema malaika faqalali, wakasema kuniambia, ya Muhammad, e Muhammad, intaliq, intaliq, ya twende bana, hujaona chochote wewe, tuondoke. Asema fantalaqtu ma'ahum, nikaondoka nao. Nilivyoondoka nao, tulivyofika huko mbele huko, nikakuta tena mtu mwingine. Huyo mtu mwingine naye alikuwa na maajabu mengine. Hiyo miongoni mwa mambo alikuwa akifanyiwa, alikuwa amechukuliwa kitu kama msumeno, chuma hivi ambacho kina meno kama msumeno. Sasa kuna mmoja kalala chale. Baada ya kuwa amelala chale, yule bwana anapasua kile kichwa chake, anapasua kile kichwa chake. Baada ya kupasua kile kichwa, anapokaribia kufika huku mwisho huku, asema anamgeuza ili amalizie kupasua upande wa pili, kile kichwa kinarudi kama kilivyokuwa. Na bwana yule anapiga kelele, anahangaika, analia, anaumia, damu zinamtoka kila sehemu. Na hiyo inajulikana kichwa kinapasuliwa, ndugu zangu, ni mtihani huo. Mtume s.a.w akasema subhanallah, utakasifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hadha, jamani, sasa haya ambayo niliona nayo ni nini? Mbona sielewi? Asema faqala li, wakasema kuniambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, intaliq, twende bana, hatujafika safari yetu, tuondoke. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, fantalaqtu, nikaondoka, maahum, pamoja nao. Asema falamma qata'na shawt, wakati tulipochukua masafa kidogo, asema faidha bitanur, mara nikaona tanuri kubwa.
Tanur ni kama nyumba inajengwa, nadhani mnajua wale ambao hakuna mtu ambaye hajui tanuri. Tanuri ni ile ambayo unaweka, unafyatua matofali alafu unapanga zile tofali zako ili kwa ajili ya kuzichoma zile tofali kwa ajili ya kujengea. Sasa Mtume s.a.w akasema faraaitu mithlu tanur, nikaona jengo jumba hivi limejengwa kama vile tanur. Miongoni mwa sifa za hizo tanur, juu kwembamba, juu ni kwembamba, halafu chini kuna upana kama hivi unavyoona hii meza iliyowekwa, halafu ile tanuri imejengwa hivi, yani chini ni papana halafu juu ni pembamba. Asema Mtume sallama, falamma iqtarabtu minhu, wakati niliposogea, faidha bidawdhain wa aswatun aliya, nikasikia sauti na kilio na makelele katika lile jumba. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema falamma samitu hadha qultu subhanallah, nikasema jamani, mbona nasikia sauti na kelele katika kile kijumba? Wale malaika wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, bado hatujafika. Naomba ufuatilie hadithi vizuri ili tuweze kujua kwamba, ili uweze kufahamu hayo unayoyafanya wewe katika madhambi ambayo Mungu mwenyewe ndio anaijua. Basi ujue miongoni kuna baadhi ya sura ambazo tumeletewa kuelimishwa, kufahamishwa ili tuweze kuzinduka. Kama tunafanya basi tuache kabisa, isije ikawa ni sababu ya sisi kuingia katika moto. Mtume alayhi salatu wassalam akaambiwa, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, twende bana, safari yetu tunakotaka kwenda sisi hatujafika. Angalia ni namna gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilivyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani vinakuja kukwambia wewe bana, tumia nafasi yako kabla hujakufa. Yani vinakuja kukwambia bana, itumie nafasi yako kabla bado una kapumzi ndani ya moyo wako, roho bado inadunda, usiupoteze huo muda. Ni muda wako mzuri, kwa sababu ukifa kutatokea hivi, kutatokea hivi, kutatokea hivi. Siku ya kiyama watu watafanyiwa hivi. Yani ni vitu ambavyo tayari tumeshawekewa wazi. Hebu labda nikuulize swali ndugu yangu, maana kabla tujaendelea na hadithi yetu, nikuulize kitu kwamba Mwenyezi Mungu laiti kama angetuleta hapa duniani, baada ya kutuleta hapa duniani akawaambia jamani, haya kila mmoja afanye vile anavyotaka. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna Qur'ani, hakuna sunna, hakuna da'wa yoyote. Haya, fanyeni hivyo mnavyotaka nyewe, kila mmoja afanye chochote anachokitaka. Halafu baadaye tukaja tukaondoka katika hii dunia. Baada ya kuondoka katika hii dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufufua katika muda ambao, kwa muda ambao yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anautaka ule muda, anaupenda ule muda. Baada ya kufufua, na kuuliza swali, baada ya kutufufua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wale ambao waliofanya mema hawakujua chochote akawalipa mema, na wale waliofanya maovu hawakuambiwa msifanye wala chochote, akawalipa yale maovu yao. Hivi unafikiria kwamba hali zitakuwaje? Kila mmoja atasema, sisi sasa kama kulikuwa kuna malipo ya watu kupata mema na kuna malipo ya wale waliofanya mabaya, basi si ungetuambia? Wengi wangesema hivi, si bora ungetuambia mapema na sisi tukafanya hivyo? Kwa nini unatuadhibu bana hivi hivi tu bila kujua? Maana sisi tumewekwa duniani hatujui tufanye chochote, sasa kwa nini tufanye hivyo? Mfano huo ni sawasawa na mfano uchukue wanafunzi 50, vijana pengine miaka 15 mpaka 20. Baada ya kuwachukua wale vijana uwaweke ndani ya nyumba, kasri kubwa kama hivi, nyumba kubwa. Ndani ya hiyo nyumba weka matunda, weka vyakula, weka kila aina ya kitu kinacholiwa, weka mle ndani. Baada ya kile kitu baada ya kuwekwa mle ndani, wale watu wafungie mle ndani, ondoka zako. Kesho ukija uulize, unakuta chakula fulani hapa kimeliwa, hapa kimeliwa, na wale wanajua aliyekula ni nani. Kisha unawauliza, jamani, nani aliyefanya hivi, aliyefanya hivi, aliyefanya hivi? Wale watu wakaambia, wasema kila aliyefanya hivi anatakiwa alipe gharama zake. Wewe unafikiria wale wanafunzi watakuchukulia vipi wewe? Watakuelewaje wewe? Bila shaka watasema sasa, kwa nini umetuweka humu na haukutuambia hiki tusile na hiki tule? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa dhalimu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki wewe uingie motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uishi maisha mema, maisha bora, maisha safi, maisha mazuri. Sasa alivyotuweka katika hii dunia, akatuteremshia mitume, akatuteremshia vitabu. Yote haya anatuwekea wazi ni kitu gani ambacho hakitaki na ni kitu gani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakipenda. Sasa vyote hivi tunavipata kwa kupitia manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndani ya umma wetu huu, ummati Muhammad, tunapata mafundisho yetu, makatazo yetu kwa kupitia kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu anasema katika safari yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusije siku ya kiyama tukamlaumu Mwenyezi Mungu, tukaona kwamba sasa Mwenyezi Mungu sasa huu sio uadilifu sasa. Maana kuna watu wengine wana midomo mirefu mpaka hawana adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo sio uadilifu sasa, mbona huyu anapewa alafu mimi sipewi? Kila kitu kiko wazi, wewe mwenyewe ndio unaiteketeza nafsi yako. Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Tena mwisho anasema law kunna na'qil, law kunna nasma' au na'qil ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaingia motoni umeridhika. Hakuna kilichobaki katika dini yetu, hakuna kilichobaki katika Uislamu hakikuelezwa namna ya kuishi, mpaka vimekuja vitu ghaibia ambavyo vitatokea katika mustakbal, katika zama zetu za sasa vinatokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivibashiria kwamba vitatokea ili tuweze kuwa na akili, tutumie akili tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza katika safari yake kwamba mara tukaondoka, baada ya kuondoka tukafika sehemu kuna kama bwawa hivi. Bwawa yani ni kama vile haudh, birika ambalo limejaa maji pana, kama tuseme labda kwa kizungu wanasema kama swimming pool, yani kitu kama bwawa unaweza kuogelea ndani. Asema nikaona mtu lile bwawa maji yake mekundu kama damu hivi, maji ya damu hivi. Alafu ndani yake nikaona kuna mtu anaogelea mle ndani, lakini sio kuogelea, ni kama vile mtu anayekufa maji, yani anapanda hivi, akitoa pumzi kidogo anazama ndani kwenye ile damu, anakaa humo, ananyanyua kichwa tena, alafu anazama ndani. Anasema pembeni mwa hilo bwawa hilo kuna mtu ameshika mawe, yale mawe yale. Sasa yule bwana anapokuwa anataka kujisaidia ili atoke kwenye ile bwawa, anaponyanyua kichwa chake anatoa pumzi, na kwa sababu mtu anapotaka kuzama hawezi kupumua na pua. Akipumua na pua anaona kama vile pumzi anayoivuta ni ndogo, kwa hiyo inabidi apanue mdomo ili kuchukua upepo unaomtosha ili asiweze kuangamia na kufa. Sasa yule bwana anamvizia yule mtu, anapoona ananyanyua kichwa tu akapanua mdomo wake, basi bwana anachukua mawe anampachika kwenye mdomo, jamaa anazama tena chini. Ukawa huo ndio ule mchezo wake. Akipanda anafanya hivyo. Yes, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaangalia, anakashangaa, akasema subhanallah, jamani, hebu niambieni huyu naye tatizo lake ni nini? Akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, intaliq, intaliq, twende bwana, hicho sio kitu ambacho kilichotuleta sisi. Kuna sehemu tunakusudia kukupeleka wewe, sio hapo, twende. Mtume alayhi salatu wassalam atafanya nini? Watu wamekuja kumchukua, malaika wakaondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadithia kwa kusema, asema tukaenda tukaenda mara tukakuta kuna sehemu mtu kasimama. Baada ya mtu kasimama, alafu kuna bwawa zuri, maji mazuri. Asema baada ya kumkuta huyo mtu, asema huyo mtu alikuwa mrefu sana, mrefu kabisa, lakini pembeni yake kuna watu wamemzunguka, watoto wadogo wadogo. Kuna watoto wamemzunguka yule bwana. Baada ya kuwa amezungukwa na wale watoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule bwana, mashallah, mtu mzuri, hana tatizo, lakini wale watu wanamzunguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangazwa na yule mtu, akauliza, jamani, huyu mtu naye ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, we bwana, tuondoke, bado hatujafika huko tunakokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapupa kuelewa, maana ni kama vile ni taalimu, ni ilmu anafundishwa, ni vitu ambavyo anaonyeshwa, lakini kila kitu anachokiona Mtume sallallahu alaihi wasallam kina maana yake.
Mtume alayhi salatu wassalam akaenda, baada ya kufika asema thumma ataina ila daraja, kisha tukaenda mara tukafika kuna sehemu kama ngazi hivi, kuna sehemu kuna ngazi za kupanda zile. Mtume anasema baada ya kufika kama pale tukapanda kama ngazi hivi. Nilivyopanda mara nikaona tumeingia katika mji mwingine kabisa, tofauti na pale tulivyokuwa tukitembea. Sehemu nzuri, yani mandhari mazuri, kila kitu kiko safi, kila kitu kimepangwa. Lakini anasema baada ya kuangalia pembeni hivi nikaona kuna watu, lakini wale watu wakanishangaza. Wako aina mbili, yani mtu mmoja lakini kaumbwa tofauti. Asema Mtume alayhi salatu wassalam upande wake wa kulia yani ni mzuri sana, sijawahi kuona mtu mzuri kama yule. Lakini upande wa kushoto wa huyo bwana, mtu huyo huyo, lakini upande wake wa kushoto anatoa harufu mbaya, yani ni mchafu, yani anatisha kwa kweli, hayuko katika, si tofauti na ule upande wa pili. Asema baada ya kuona yule mtu yuko vile, na sio mmoja, wako wengi. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, nikauliza, jamani, hawa nao ni watu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, malaika wakamwambia, ya Rasulullah, waache kama walivyo, unavyowaona waone hivyo hivyo. Asema fa umiru, wakaamrishwa wale watu. Walivyoamrishwa asema fa idha madal basar, nilivyoangalia mbele yangu, fa idha binahrun kabir wa wasia, nikaona kuna mto mkubwa. Asema wale malaika wakawaambia wale watu kwamba waingie katika ule mto. Wale watu wakaingia katika ule mto, wakakaa mle ndani. Baada ya hapo wakatoka. Walivyotoka, Mtume swalla salam anasema fa idha bi ahsani nnasi raaitu ma raaitu. Asema baada ya kuona nikaona watu wazuri, sijawahi kuona watu wazuri kama wale. Walivyotoka katika ule mto, ile sehemu yao ambayo ilikuwa mbaya, wamekuja wamebadilika, wamechange kabisa, sio wale ambao nilikuwa nimewaona mwanzo. Mtume alayhi salatu wassalam akashangaa, akaona leo nimekuja kupata elimu hii nayo kali. Asema wale malaika wakamwambia Rasulullah, bado. Asema faataina ila almadina, baada ya kuingia katika ule na kuona vile vituko ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaviona. Asema faataina baba almadina, tukaenda mara tukafika sehemu kuna nyumba imejengwa vizuri, ina ukuta, ina mageti na kila kitu. Asema fastaftahna, tukaomba kufunguliwa. Asema fafutiha lana, wakatufungulia mlango. Mtume anasema falamma fatahu lana albab, wakati walipotufungulia mlango, falamma fatahu lana albab, wakati walipotufungulia ule mlango, fadakhalna, tukaingia. Baada ya kuingia, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema baada ya kuingia katika ule mji mwingine sasa, manake pale Mtume sallallahu alayhi wasallam kapanda daraja, alipopanda daraja akakuta mji mwingine. Baada ya kukuta ule mji mwingine akaona kuna mto mkubwa na kaona kuna wale watu, alafu wale watu wakaambiwa waingie katika ule mto. Walivyotoka wakatoka ni watu wazuri safi, hawana tatizo, wazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sijawahi kuona watu wazuri kama wale. Asema Mtume sasa thumma ataina almadina, kisha tukaenda tukakuta mji mwingine. Baada ya kukuta huo mji, asema fastaftahna, tukaomba tufunguliwe mlango, wakatufungulia. Baada ya kufunguliwa mlango, Mtume sallallahu anasema Mtume sallallahu anasema baada ya kufunguliwa mlango, asema fa idha bi imaratin tawila, asema mara nikaona nyumba kubwa pana imekwenda juu. Asema nilivyoangalia wala mwisho wala sijaona. Mtume anasema kwa ule urefu wa ile nyumba, mwisho wa nyumba pia sijapaona. Akasema sifa za ile nyumba nilivyoiona ile, tofali zake ni za dhahabu na fedha na lulu na jawahir, Yani ile nyumba imejengwa na vitu vya ghali ghali tofauti. Wale sema faqalali, wakasema kuniambia, ya Muhammad, ewe mtume wa Muhammad, hadhihi jannatuka, tumetumwa sisi tukulete hapa tukuonyeshe hii ndio ile pepo yako. Mtaweza kushangaa kwa nini pepo tofali, tofali broko zake zile ni za dhahabu, Kwa nini yani zile tofali zingine za lulu na nini? Jamani, vitu hivyo viko, ndio neema za watu wa peponi. Nadhani katika darasa zitakazokuja mtakuja kuelimishwa neema za watu wa peponi. Mshairi anasemaje? Anasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuhu. Anathibitisha kwamba nyumba kuwa na inajengwa na ndio neema za watu wa peponi. Mtakuja kuambiwa huko. Mimi sina cha kusema, lakini hapa anajaribu kuthibitisha. Mshairi anasema hakuna nyumba yoyote baada almauti, baada ya kufa, ambayo atakuja mwanadamu kukaa mle ndani, isipokuwa ile ambayo illa alladhi kana qabla almauti baniha, isipokuwa ile ambaye aliyoijenga baada ya kufa, kabla ya kufa kwake. Kama ulifanya ibada ukafanya matendo mema, basi ujue utalipwa yale matendo. Fa in banaha bikhairin, kama ulijenga kwa khairi, taba maskanuhu, basi maskani yako itakuwa safi. Wa in banaha bisharri, na kama utajenga kwa shari, khaba baniha, basi utakuwa atapata hasara mwenye kuijenga. Asema la tarkananna ila dunya wa zinataha, usizame duniani na mapambo yake ya dunia, usione dunia ndio umefika. Falmautu la shakka yufniha wa yubdiha, asema hakika kifo kinakuja na kinateketeza kila kitu tunachokiona hapa duniani. Waamal lidarika ghadan, asema fanya sasa, fanya matendo kwa ajili ya nyumba yako ya kesho utakayoipata. Ridwanu khazinuha, kwa Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu zitakuhifadhia yale matendo yako. Waljaru Ahmad, na utakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warahmanu baniha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakao amekujengea hiyo pepo. Kisha anasema kusuruha, hizo nyumba za peponi hizo, dhahabu ni dhahabu, walmisku tinatuha, na udongo wake ni miski, ukishika udongo unawaka unanukia. Wazafaranu hashishu nabitu fiha, na zafarani vitu vizuri vizuri ndio majani ambayo yatakuwa yameota humo ndani. Ndugu zangu katika imani, tuendelee katika hadithi ya halqa ya mwisho kuzungumzia sasa tafsiri ya yale maneno na vile vitu na yale matukio yote ambayo aliona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi. Wabillahi tawfiq, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.